Ladies and gentlemen, welcome for your beautiful show right now. Insta story na kauli mbiu ni moja tu, kuhakikisha masaa 24 yote unakuwa very active na platform ya YouTube ya Thinkers TV, kuhakikisha zile story zote tunakuuploadia na unazitazama pia. Leo chapter Insta story inafunguliwa kwake na Mkubwa Fella, miongoni mwa manager wa Diamond Platnumz wanaofanya vizuri zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na ni muda mrefu zaidi Mkubwa Fella ameanza hizi program za kumanage wasanii. Lakini this time around tunafahamu kwamba jana kulikuwa na tamasha kubwa Tanzania la Wasafi Festival Novemba 9, 2019. Sasa miongoni mwa swali ambalo alikuwa anaulizwa Babu Tale ni kuhusiana na kutoa shukrani zake za dhati baada ya show ya jana kuwa kubwa zaidi, na Mkubwa Fella akasema nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru marehemu Ruge Mutahaba na Fiesta pia kwenye mafanikio ya Wasafi Festival. Huyu ni meneja Diamond Platnumz kati ya wadau na wa muziki nchini Tanzania, ambapo Mkubwa Fella amesema mafanikio ya tamasha la Wasafi Festival yametokana na elimu aliyopata kutoka kwa marehemu Ruge Mutahaba katika tamasha kubwa la kongwe la kurudia la burudani nchini Tanzania, Fiesta baby. Hiyo ni miongoni mwa story ambayo imetrend kupitia platform ya Instagram. Insta story leo ni kuhusiana na Babu Tale. Wasafi Festival ilikuwa ni tamasha ambalo limezua story nyingi sana jana na zimekuwa very trending. Bana, Babu Tale kupitia platform yake Instagram aliweza kuposti picha akiwa yeye na Simba, Simba baba lao, ripota baba lao, akaandika kwamba mwache kutufananisha Wasafi na mpuuzi yoyote, atutaki na mtukome. Man, akaeka emoji wa kucheka cheka. Wow, what the hell? Sasa comment za wanazengo pia zilikuwa ni nyingi kwamba Babu Tale anarudisha majungu kwa Alikiba baada ya kutumika neno mnikome, na kwa nini amesema kwamba hatuwezi kufananisha Wasafi na mpuzi mwingine. Means kwamba Wasafi ni miongoni mwa ngome kongwe na kubwa, ama ni vipi? Hata wewe pia unaweza kadondosha comment yako kwenye platform ya YouTube hapo chini, ikawa ni mzuka zaidi. Wasafi Festival bado imetake over na chapter nyingine kutoka kwenye mtandao wa Twitter mpaka kwenye Instagram. Tweet ya Wizkid, miongoni mwa wasanii kutoka Nigeria, na anafanya vizuri, na sasa hivi tumeona kwamba alivyokuja kuperform kwenye tamasha la Wasafi Festival ni siku chache tu ametoka kufanya show yake ama tamasha lake kule nchini Marekani. Wizkid alichokiandika kwenye tweet yake aliandika kwamba Tanzania ni crazy energy, akaweka zile emoji, zile alama za kuuliza, akaandika thanks all for last night 100. That's a trending story kupitia platform ya Insta Story. Another trending story kwenye platform ya Instagram ni story ya kwake Ali Saleh Kiba. Lakini sasa hii imekuja baada ya Wema Sepetu kuweza kuposti ngoma mpya ya Alikiba. Alichofanya Wema Sepetu baada ya kuiposti ile ngoma, akaandika maneno yafuatayo: tutoe nyimbo moja moja hivyo hivyo kwa mwaka. You know kwamba anasema kwamba tutoe nyimbo moja hivyo hivyo kwa mwaka, akaweka dash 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 dash, alafu akaandika you know, you know, as you know, as you see kwenye hiyo video yako hapo. Hii ni maana kwamba Alikiba anajua sana, watu wakajiuliza hivyo au vipi, lakini post yake inaendelea kusema ifuatazo: afu sipendi michambo, kama nampenda Kiba isiwe tabu, niacheni. Akaweka tena dash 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 kama kuuliza fulani hivi, akaandika ukurasa wa povu na waachia hapo chini. Comment za wanazengo zikawa ni nyingi zaidi na harakati kama hivyo. Sasa Wema Sepetu official amekuwa timu Alikiba, na tunafahamu kwamba Wema Sepetu alishawahi pia kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, akawa yupo karibu sana Diamond Platnumz kiasi kwamba alisema kwamba ipo siku mtaona kipindi changu kwenye TV ya Wasafi ama radio hivyo, lakini mwisho wa siku yupo kwenye team Kiba. Na hizo ndo trending story ambazo siku ya leo zimeenda viral kinyama kwenye platform zote. Bana, asante sana kwa airtime yako kutazama, lakini pia vile vile asante kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yako kuhakikisha tunaenda sawa zaidi na tutahakikisha story zote zinazo trend tunakusogezea karibu. My name is Reporter Ali Kashmiri, Mr Information. Thanks for my bro. Thanks a lot for my brothers Peters 255 pamoja na Abdi.